Majina naitwa Brenda John, ni mwanafunzi wa mwaka wa pili at Mzumbe University. Nina taasisi ambayo ndo nimeianzisha mimi, Namthamini Foundation, na lengo la hiyo taasisi ni kusaidia watoto wenye mazingira magumu, I mean wale watoto waliokuwa vituoni sana sana ndo tuna focus nao, pamoja na wazee, wafungwa waliokuwa magerezani, lakini as if pia na kutoa education kwenye mashule about self awareness. Ilianza mwaka 2023. Kwa mimi hapa nilianzaga kufanya before, nyuma sana, nilianzaga kufanya kipindi nikiwa certificate. Ile tu kwamba unajisikia leo naenda zangu kwa watoto. Hivyo, yani najisikia hivyo, yani leo naamua naenda zangu. Lakini wakati tukiwa pale chuoni ilikuja kuna taasisi ilikuwepo ina function pale chuoni kipindi hicho tuko certificate. Kwa hiyo tukawa wakitangaza charity na mimi nipo. Wakitangaza hivyo na mimi nipo. Lakini ilikuwa ni nia yangu na mimi nasema, maana nilipomaliza diploma pale chuoni ilikopo hamna kozi ya ambayo mimi nimekuja kuichukulia degree. Kwa hiyo nikasema yani I wish huko nitapoenda lazima na mimi nikafanya kitu kama hichi ambacho nimetoka kukifanya huko. Kwa hiyo nilisema kabisa ni kwamba hakitaishia hapa. Nitatamani kwenda kufanya na mimi yani more than. Kwanza kabisa mimi ni Mkristo. Alafu hata kwenye vitabu vya dini yani ipo kwamba kwenye Yoshua anasema kwamba yani Mungu anaangalia pia ile sadaka yako ambayo utakuwa unadili nayo kwa kuwasaidia ambao hawana. Umeona? Kwa hiyo yani alafu pia ni kitu kingine ambacho nimejikuta tu na impact nacho. Yani nimejikuta tu nakipenda kukifanya hivyo. Siku mtu akitamani kutoka kwenda kuangalia watoto ndo atapata ile impact kwamba na mimi natamani kufanya. Yani the situation ambayo utawakuta nayo watoto pale kituoni, mazingira niliyowakuta na watoto jinsi nilivyowakuta, yani ilisababisha mimi mwenyewe kutamani, yani kutamani sasa kwamba nitafanya mara nyingi zaidi ya hapo. Na ndio ikanipelekea na mimi kwamba kusema hata kama huku napoelekea hakuna organization ile ambayo nilikuwa nimeiacha au sitakuta organization yoyote, nitafungua ya kwangu mimi ambayo itasimama kwa ajili ya kusaidia watoto. Tunasaidia watoto maana kama mfano mwaka jana tokea tumeanza mwezi wa 4 tarehe 21. Kwa hiyo tulivyoanza vile tulianza kwenda kwenye vituo, tumeenda kwenye vituo kama 4, tukaelekea pia tumeenda mashuleni, pia tumeenda hospitali. Kwa hiyo tokea tumeanza tumeshafanya charity kama mara ngapi? Kama mara 6 hivi. Kwa mfano kwa watoto, sisi hapa tukienda pale tunaweza tukafika asubuhi. Kwanza tunawapaga taarifa mapema kabisa. Yaani kabla posta zetu hazijatoka, tunatoaga taarifa kabisa mapema. Mfano kama sasa hivi tuna charity mwezi wa 4. Kwa hiyo tushapiga simu kabisa huko kwamba wanajua mwezi wa 4 kuna wageni wanakuja. Kwa hiyo tukia asubuhi ile tunawaambia kabisa kwamba sisi hapa tutakuja kuanzia asubuhi hiyo, tutafanya usafi, tukishamaliza tutacheza na watoto, tutakula nao, tukimaliza then tunaondoka. Lakini kwenye sekta ya wafungwa, tokea tumeanzisha Namthamini hii kwendaga kwa wafungwa, japo mwaka huu tunatamani kwenda na iko kwenye objective zetu za mwaka huu. Kwa hiyo ya wafungwa tulishafanyaga, nakumbuka Moshi, tulienda pale vile tukafika maana wafungwa si unajua wana protocol zao. Kwa hiyo tukaingia kwa yani mnaekwa makundi kama ni watano wangapi, mnaingia mnapeleka vitu pale. Kitu ambacho mimi na imani kwamba wale wafungwa wanajifunza kupitia sisi. Wanaamini kwamba watu wa nje bado wanajua yani kwamba kuna watu ambao wana shida, kwa sababu mfano kipindi kile tulivyoenda tulipeleka mfano Pampers kwa mama wale wenye watoto wale wadogo wale. Sasa bila kupeleka zile Pampers wale watoto wanaishi vipi? Umeona? Tukapeleka sabuni. Kuna wafungwa ambao wengine wako ni wa nje, yani ambao hawana ndugu, wametokea huko, wamekamatwa kutokea nje huko, au wengine tena hapa Tanzania lakini ndugu zao hawana, yani hawaonyeshi ile cooperation ya kwenda kuwasaidia. Kwa hiyo mimi naamini zile sabuni tunazozipeleka zile nini, yani kuna namna tu jinsi mtu atajifunza kwamba yani watu wanatukumbuka bado. Hivyo hata kwa watoto wenyewe wanajifunza bado kwamba kuna watu wanatukumbuka bado kwenye jamii. Kwa hiyo hata leo hii mtu anaweza akatoka gerezani unashangaa na yeye anasema na mimi natamani kuingia kwenye charity, kwenye organization na mimi kufanya kitu kama hichi. Kwa sababu ilimgusa kwa namna fulani yeye alipokuwa gerezani. Tuna viongozi tu, alafu kuna wale members ambao mtu akitamani kujoin tunamwadi kwenye group. Ni muhimu kwa sababu kwanza ni sadaka kwetu. Yaani ni ibada kama kwetu sisi hapo kwenye maisha. Mimi naweza nikasema mimi ni mwanafunzi. Yaani mimi naweza nikasema saa nyingine kupitia charity kuna vitu ambavyo Mungu ananibariki navyo.
Ujue saa nyingine naweza nikaa kwenye imani siko vizuri sana. Tunasemaga kwamba tumezaliwa hapa duniani, kila mtu ana kitu ambacho Mungu amemletea nacho duniani, si ndio? Kwa hiyo mimi saa nyingine naaminigi kwamba Mungu mimi alinileta kufanya hichi. Kwa hiyo naamini kwa kupitia kufanya hichi, kupitia kufanya charity, naamini kabisa kwamba nabarikiwa. Kwa hiyo hata saa nyingine hata kwenye masomo yangu naweza nikaona kuna wakati kabisa yani kwamba yani mimi hapa yani leo sasa hivi sitoboi. Lakini nikimkumbusha Mungu, Bwana Mungu, mimi kumbuka mimi nafanyaga hivi na hivi na hivi. Baraka zako zile Mungu naomba usinipite. Kupitia yale mimi naonaga matokeo kwa kweli. Kwa hiyo hata saa nyingine hata marafiki zangu yani kwanza hata hii ina build cooperation. Alafu pia mbali na kubuild cooperation inasaidia kukutanisha na kushare ideas tofauti tofauti. Au saa nyingine unakuta kama hivi mfano kwenye viongozi, unakuta labda kiongozi mwingine ana shida. Tunaweza kupitia yani ile uongozi ile ambao uko pale, tunaweza tukaangalia ni jinsi gani ya yeye sisi kufanyaje kumsaidia. Ni jambo muhimu kwa sababu tunategemewa. Yaani kiukweli vituoni wanatutegemea sana. Na vituoni nasema wanatutegemea kivipi? Wala watoto bila sisi hawawezi kusurvive. Wale wanaowalea kule vituoni wapo nao pale na wanawapa ambacho wanacho, lakini huwezi niambia leo hii mtu ana kituo, yeye ana kazi labda maybe ni ualimu, awalishe watoto 100 au watoto 70, ni ngumu. Kama unavyojua watoto wanahitaji yani wanahitaji walezi ambao watawalea. Kwa hiyo pia wale walezi sio wote ambao wanajitolea. Hata kama mtu anajitolea ni lazima umpe hata kitu ambacho kinaweza kikafanyaje kikamsaidia. Kwa hiyo kwenye jamii yetu mimi naona ni kitu ambacho ni cha muhimu sana, na watu wanatakiwa yani waangalie hili jambo kwa namna nyingine. Alafu pia jamii pia inatakiwa nayo iangalie, kwa sababu mimi naamini wale watoto vituoni sio wote hawana ndugu. Yaani wale watoto vituoni ni wana ndugu, kwa sababu leo hii mtoto kazaliwa, labda unakuta kuna kituo tulienda kina watoto wachanga kabisa. Kwa hiyo kile kituo tulipofika pale, mimi nilijiuliza maswali mengi sana. Kwa sababu nilijiuliza ina maana hawa watoto huyu mama amekufa, hana baba. Haya ndio hana baba. Huyu baba na huyu mama hawana ndugu. Umeona? Kwa hiyo ni vitu ambavyo unaweza ukajiuliza mwenyewe ukasema ah, kiukweli yani jamii inatakiwa iangalie sana hili swala, kwa sababu leo hii baba amekufa na mama amekufa, lakini kuna ndugu. Saa nyingine jamii inaweza ikapunguza mzigo kwenye vituo kwa kuwachukua watoto kuwalea. Hata kama ni ndugu, mnachukua watoto mnagawana, mtajua jinsi ya kugawanisha wale watoto, jinsi ya kuwalea. Kwa sababu kule kwenye vituo mimi naamini kuna malezi ambayo watoto wanayakosa. Yaani yale malezi ya kuangaliwa na baba na mama na yale malezi ya kuangalia watoto kwa pamoja ni tofauti. Ukifikaga pale watoto kwanza wanakuambia dada tunatamani, dada tubebe, yani wanang'ang'ania ile tubebe. Kwa hiyo ukifika tu ukamchukua mtoto ukambeba, kuna namna anafeel, yani anafeel kwamba na mimi kumbe na mimi ni mtoto, umeona? Kwa sababu pale muda wa kubebwa hamna, wako wengi, wala wazuri watabeba wangapi? Wanabeba wale ambao ni wadogo wadogo, yani vile vidogo kabisa, lakini kule miaka 4, 5, 3 unakuta havibebi. Kwa hiyo ukifika pale dada nibebe, yani ile ukimbeba tu yani anajisikia kwamba na mimi, au ile saa nyingine labda mkachukua chakula mkala naye, mkacheza naye, yani anajisikia kabisa kwamba na mimi niko kwenye sehemu ya jamii. Cha kwanza kuna kituo tuliendaga Moshi, hicho ni kituo cha watoto ambao hawana akili vizuri. Kile kituo kilinigusa kwa kweli. Kwa sababu yani niliangalia nikasema yani kumbe mimi hapa yani hivi nilivyo napaswa tu kumwambia Mungu nakushukuru. Kwa sababu yani wale ni watoto ambao tayari ndio hivyo wazazi wao wameshawaacha, wako kule, yani hawajielewi, yani hatima za maisha yao kiufupi hawajui yani zipoje, yani hawajui hatima zao zinaendeleaje. Alafu na tukio lingine, kuna kituo tulienda juzi juzi tu hapo mwaka jana, tulikuta watoto, yani ni kituo ambacho yani kinahitaji msaada na support kubwa, kwa sababu watoto yani wako kwenye mazingira ambayo ni mazingira ambayo yanahitaji ulezi, yani ulinzi mkubwa ambao utasaidia watoto kukua vizuri, kwa sababu ni wadogo, yani ni wadogo sana. Hicho kituo nilienda kila watoto wachanga, hicho ambacho ndio nilichokuwa nakwambia. Yaani watoto ni wadogo, yani wale watoto walinigusa sana kiukweli. Mpaka nikamuuliza yule mama, hivi siwezi kumpata mtoto mmoja hapa nikamchukua? Akaniambia process ya kumadapt mtoto mpaka uje umpate ana miaka 5.